Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na mwisho uliokuwa mwema kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamwokopa, wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake, kinyume cha yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala alimtuma hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu, japokuwa watu waovu na washirikina watachukia. Na ndivyo ilivyokuwa, ndugu yangu Muislam. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alipoanza kulingania na kufikisha ujumbe aliopewa na Allah tabaraka wa taala, washirikina walichukia, watu waovu wakachukia, lakini kuchukia kwao hakukumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama akatike nguvu au aache yale ambayo aliyokabidhiwa na Mola wake. Na pia ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba waliokuwa bora, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao maisha yao na uhai wao na mali zao vyote walivitoa kwa lengo la kumnusuru Mtume na kuinusuru dini ya Uislamu. Pia ziada na rehma na amani ziwaendee Waislamu wote watakaofuata nyayo ya Bwana Mtume na masahaba zake mpaka siku ya mwisho. Sote kwa pamoja tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ikhwani, ndugu zangu Islam, karibu mara nyingine kufuatilia Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakupa mafunzo na maelekezo ambayo yanakufanya wewe kutambua Uislamu wako vilivyo na kumtambua Allah tabaraka wa taala vilivyo na kumtambua mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallama inavyostahili kutambulika. Ndugu Muislam, yote hayo utayapata na yatakufikia pindi utakapofata maelekezo utakayoelekezwa, ili mara kwa mara uwe unavipata vipindi vyetu. Ndugu yangu Muislam, makafiri wa Maka na washirikina wa Maka, mbinu zote walizozitumia, hila zote walizozifanya kupitia kwa Bwana Mtume na kwenda kwa masahaba, na yote walioyatayarisha ya maombi ya kumuomba Mtume, yote yalikataliwa na yote yakaenda pembeni, na hakuna hata limoja ambalo walilofaulu. Ndugu yangu Muislam, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu na mfuatiliaji mzuri wa Rais TV, utaona maudhi walioyaanza kwa Mtume, wakatoka kwa Bwana Mtume wakaenda kwa maswahaba, maswahaba ambao walipata matatizo, wakapata shida, wengine wakauawa, wengine wakafanyiwa vitimbi aina mbalimbali, lakini badala ya wao kuuacha Uislamu ndipo walipoendeleza utamu na kuendelea kuupenda Uislamu.
Yale maudhi waliofanyiwa yalisababisha Uislamu unapanuka, walisababisha wanakuwa na utamu wa kuufuatilia Uislamu. Mwisho wakaona kwamba wanayoyafanya hayana faida yoyote. Mwisho wakachukua jukumu la kumtaka Mtume ushirikiano wa kushirikiana ili waishi kwa amani na usalama. Na yote hayo Allah tabaraka wa taala akayakataa. Baadaye la mwisho kabisa wakachukua mfumo wa kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallama abadilishe Qur'ani, ayatoe wanayoyataka, ayaache wanayoyataka. Jawabu tena likaja kwamba Qur'ani inamilikiwa na Allah, Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani mwenye nayo ni Allah, na Allah ndiye mwenye mamlaka ya kuibadili, ya kufuta na kuleta kingine. Kinyume cha Allah hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kubadili hata nukta moja ndani ya Qur'an. Ndugu yangu Muislamu, mambo hayo yaliwakata tamaa. Baada ya kuwakata tamaa, wakaona hawana la kufanya isipokuwa warudishe tena mashambulizi kwa maswahaba na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Walipofikia hapo, wakachukua huyo uamuzi ambao ulikuwa ni mkali na ulikuwa ni mzito na ulisumbua sana na ukawa na nguvu kuliko nguvu ambazo walizozitumikisha mwanzo. Ndugu yangu Muislamu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanzia hapo walibadilishiwa, wakaletewa mifumo mipya ya adhabu, wakaletewa mifumo mipya ya kuteswa, wakafanyiwa vitimbi aina mbalimbali na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamfanyia vitimbi vya hali ya juu kuliko vile vitimbi ambavyo alivyokuwa akifanyiwa katika muda wa mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoyaona hayo na akayaona yanayowapata maswahaba, akaona jinsi vitimbi vimezidishwa maradufu. Mtume akipita huku anaandaliwa kuuawa, Mtume akipita huku anaandaliwa kuuawa, maswahaba wa Kiislamu wanafanyiwa vitimbi aina mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallama uwezo wa kuwaziwia maswahaba hana, nguvu za kuwaziwia maswahaba hana. Yeye mwenyewe kusema kwamba ajaribu namna ya kujiziwia, mashambulizi kwake yanakuwa makubwa sana. Wanayompenda ni wadogo, maswahaba nguvu zao ni ndogo. Makuraishi wote wa ndani ya mji wa Maka wamekusanyika, watawala, wenye mali, wenye nguvu, wenye heshima na watu wenye ibada, wanayeongoza Alkaaba, wale wanayelinda masanama, wote wamekusanyika kwa kuweza kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kufikia wakati huo aliwaamrisha masahaba zake wahame, wale watakayekuwa na uwezo wahame, wale watakayekuwa hawana namna ya kukabiliana na yale matatizo yaliyokuwa pale Maka wahame, kwa sababu vurugu ilikuwa imekwisha kuwa kubwa. Ndugu yangu Muislamu, hii dini ya Uislamu ambayo leo nayoiona ukweli imetoka mbali. Walkufru milla, na ukafiri ni aina moja. Leo nadhani ndugu zangu Waislamu mwayaona, lakini ujue kwamba haya mnayoyaona kwa maswahaba yalikuwa madogo sana. Maswahaba hawakupumua, maswahaba hawakunywa maji, maswahaba hawakula, walifanyiwa vitimbi aina mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoyaona hayo yamezidi na yamekuwa, uwezo wa kuwaziwia hana, uwezo wa kufanya jambo lolote la kuweza kuwanusuru hana. Alifanya nini? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aliwaambia, tafarraqu fil ardi fa inna Allaha sayajma'akum, Kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko analia, machozi yanamtoka anapoona wanaofanyiwa maswahaba. Akawaambia, enyi maswahaba zangu, tafarraqu fil ardi. Allahu akbar, zagaeni katika ardhi, nendeni katika ardhi, tokeni. Wale wasiokuwa na uwezo wa kujiziwia tokeni, wale ambao subra yao ni ndogo tokeni, tokeni, nendeni katika ardhi. Fa inna Allaha sayajma'akum, Allah tabaraka wa taala ipo siku atawakusanyeni, atawaokeni sehemu moja, lakini kwa huyu wakati tokeni. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia maswahaba watoke, watoke waende wapi? Maswahaba wanamuuliza Mtume, fasaaluhu, wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, aina natawajjah, tutaelekea wapi ya Rasulallah? Tumezaliwa Maka, tumekuwa Maka, tumeishi Maka. Leo naona kwamba vitisho, adhabu tunapewa usiku na mchana, hatuoni mbele wala hatuoni nyuma, tutoke twende wapi? Fa ashara ila alhabasha, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akawaashiria, akawaambia elekeeni Habasha. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alipowaelekeza kule Habasha, alikuwa amepata habari kwamba Habasha kuna mfalme ambaye anayemiliki ile Habasha, anayeongoza ile Habasha ni mfalme ambaye ana tabia nzuri, ana tabia za utu, ana tabia za ukarimu, wala hana tabia ya kuwadhulumu watu. Wenye haki anawapa haki zao, wenye kulindwa wanalindwa, wenye kuheshimiwa wanaheshimiwa, wenye kutaka utu wanapewa utu. Kwa hivyo Mtume akawa amepata taarifa huko mwanzo katika uchunguzi wake, kwa sababu Mtume kipindi hicho ni kiongozi, watu wake wanafanyiwa mabaya, watu wake wanafanyiwa mazito, na asili ya kiongozi ni yule ambaye usiku na mchana analala anafikiri, watu wangu nitawalinda aje, watu wangu nitawahudumia aje, watu wangu nitawahifadhi katika njia za aina gani? Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka na mateso anayoyapata na shida anazozipata, fikra zake zote zilikuwa namna ya kuwaokoa maswahaba. Fikra zake zote zilikuwa namna ya kuwalinda maswahaba. Japokuwa alikuwa hana nguvu, lakini alikuwa anafikiri usiku na mchana, analala anawaza. Katika mihangaiko ya kuhangaika, ndiyo akapata habari ya kwamba Habasha ndiyo kuna mfalme, kuna mtawala ambaye ana tabia njema, ambaye ana tabia nzuri, ambaye ana tabia za ukarimu, ambaye tabia zake ni tabia za kuweza kuwakirimu watu, wala hana tabia ya kuwadhulumu watu. Huyu anaweza kawafaa watu na watu wake wananufaika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawatuma maswahaba na kuwaelekezea, ikiwa kwamba sehemu ambayo mnaweza mkaelekea, basi nawaelekezeni, nendeni Habasha. Tafarraqu fil ardi. Allahu akbar. Mtume anawaambia nendeni ardhini, nendeni, jigaweni ardhini, nendeni. Allah ipo siku atawakusanyeni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ishara ya kuonesha kwamba fasi fulani pakikushinda, toka, nenda, wala usiwi na hofu. Kama uwezo wa kwenda upo, nenda. Ipo siku Allah atawakusanyeni. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amepata taarifa kwamba mfalme huyo wa Habasha ni mfalme ambaye hawanyanyasi mtu, hawanyanyasi watu, wala hamnyanyasi mtu kwake binafsi. Mtu yoyote anapewa haki, awe mkubwa anapewa haki, awe mdogo anapewa haki, awe mtawaliwa anapewa haki, awe nani anapewa haki. Akawaambia kule mtaishi kwa amani na mtaishi kwa usalama. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Wale maswahaba waliposikia sehemu aliyowaelekeza Mtume, ikabidi yaanzwe maandalizi, waanze kujikusanya na kila mtu aanze kufikiria atavyosafiri navyo. Waliokuwa na wake wakaanza kufikiria watakavyosafiri na wake zao, waliokuwa na watoto wakaanza kufikiria, waliokuwa wao wenyewe wakaanza kufikiria. Baada ya kupata ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ruhusa ya kutoka Maka na kwenda Habasha alipowaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, maswahaba wakawa wameashiriwa na Bwana Mtume watoke Maka waende Habasha, waende huko, huenda wanaweza wakapumua, wakapata amani, wakapata usalama, wakapata utulivu, kwa sababu ya mtawala ambaye aliyokuwa hapo. Mtawala anapokuwa mzuri, mtawala anapokuwa na tabia nzuri, mtawala anapokuwa na tabia za binadamu, akawa na tabia za utu, anasababisha watu wake wanaishi kwa amani, wanaishi kwa usalama, wanaishi kwa utulivu. Lakini kama mtawala atakuwa hana utu wala hana ubinadamu wala hana tabia njema, watu wake kila siku watakuwa wanalia, wanasaga meno. Nadhani haya mnayaona leo ulimwenguni, wale watawala ambao wanajijali wao wenyewe binafsi na kuwajali wale wanewataka wao, na kuona kwamba baadhi ya wengine hawafai, baadhi ya wengine ni wa kukandamizwa. Nadhani ndio hizo nchi ambazo kila siku mnaziona, ndio hizo nchi ambazo kila siku mnasikia ni vilio, ni mauaji, ni damu kumwaika na mengineyo aina mbalimbali ambayo mnayoyasikia na mnayaona na mengi zaidi mnayajua. Samba ni mtawala kukosa tabia njema, ni mtawala kutokuwa na huruma, ni mtawala kutokuwajali watu wake. Kwa hivyo watu wake wanaishi mfano wa samaki ndani ya bahari, aliyokuwa na nguvu anamkandamiza siyokuwa na nguvu. Wanaishi mfano wa ndani ya msitu, mnyama mkubwa unakula mnyama mdogo, sababu ya mtawala kuto kuwajibika na kuto kujali watu wake na kujijali yeye na wale ambao anaowapenda. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa hivyo katika siku ya leo tusimamie hapa. Maswahaba wanajiandaa namna ya kuhama, muhamo wa kwanza kabisa kutoka Maka na kwenda Habasha. Allah akipenda tutaangalia maandalizi ya kutoka Maka yalikuwaje, na huko Habasha njiani walikutana na nini, na waliokwenda walikuwa ni wangapi, na Waislamu wangapi wa mwanzo kabisa ambao waliohama kutoka Maka na kwenda Habasha. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo mara kwa mara inakufikishia maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa kukupa Uislamu uliokuwa sahihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.